Wapiganaji wa jeshi la polisi kisiwani Pemba wametakiwa kuondoa muhali katika utekelezaji wa majukumu yao ili kudhibiti vitendo vya rushwa visiendelee kutokea nchini. Mwandishi wetu kutoka Pemba anaeleza.
Wito huo umetolewa na mkuu wa elimu kwa umma kutoka Mamlaka ya Kuzuia Rushwa na Uhujumu Uchumi Zanzibar ZAECA, Bishwekh Abdallah Omar, wakati akitoa elimu ya tatizo la rushwa ndani ya jeshi la polisi kisiwani Pemba, ikiwa ni utaratibu wao wa kutoa elimu kwa taasisi mbalimbali nchini. Amesema jeshi la polisi ni taasisi muhimu katika kudhibiti vitendo vya rushwa nchini, hivyo watekeleze majukumu yao kwa kufuata sheria bila ya kuingiza chembechembe ya muhali katika kutekeleza majukumu yao.
Tuondoe muhali katika utendaji wa kazi zetu, tuondoe muhali, tusiangalie huyu mtoto wa nani. Tunapoondoa muhali, tutafanya kazi zetu vizuri, wala yale manung'uniko kwa jamii yataondoka, kwa sababu tunachukua hatua kwa watu wote, hatujalishi kwamba huyu ni mtoto wa nani, huyu ni nini.
Aidha, ameeleza kuwa mapambano dhidi ya rushwa hayahitaji muhali wala kuoneana haya, bali yanahitaji moyo wa dhati na kujitolea kwa kila mwananchi.
Zingatia kwamba mapambano dhidi ya rushwa na uhujumu wa uchumi hayahitaji muhali wala kuoneana haya.
Nao wapiganaji wa jeshi la polisi wakichangia katika mkutano huo walikuwa na maoni mbalimbali.
Hasa naomba na wananchi nao wapewe hizi taaluma, kwa sababu wanatubebesha majukumu ambayo kwa si ya kwetu, na wanatubebesha vibaya kwamba tunakula rushwa, kumbe hatuli rushwa. Unaona kaua jana, huyu ana gari yake anatembea jana kaua huyu, washakula rushwa. Sasa hivi likifika TAKUKURU.
Nikiripoti na Sakhatib wa ZBC.